La Police Reforms Working Group sasa linamtaka Rais William Ruto kutoa ripoti kamili ya jopokazi lililoangazia mageuzi katika idara ya polisi na ile ya magereza, wakidai kuwa masuala ya maafisa usalama kukiuka haki za kimsingi hayakuzingatiwa. Wakizungumza walipokutana katika afisi za tume ya kutetea haki za kibinadamu KHRC, wanaharakati hao walisema kukosekana kwa masuala hayo katika ripoti hiyo ni kinyume cha katiba. Pia wametaka serikali kuweka mikakati kudhibiti na mikakati thabiti kukabiliana na visa vya ufisadi katika idara ya polisi.
Ultimately, we say that the report is progressive. It has correctly diagnosed several issues and made recommendations. But however, it has failed to appreciate and to engage on the problem of gross human rights violations. And it has not highlighted compliance with human rights standards, both international and national, as being essentially the problem that is facing the center of policing.
Tuna propose kukuwa na kongamano la kitaifa ambayo itakuwa na washikadau wote ambao watazungumzia hii report na wazungumzia masuala yale mengine yote ambayo hii kikundi imekuwa inashughulika nao.
Corruption and discipline affect all levels of service. As such, we recommend that the future vetting be intentional regarding the tools and considerations used, and should consider existing complaints against officers, disciplinary records, human rights records, and financial probity.